Karibu katika maswali na majibu, riwaya ya Nguu za Jadi. Leo ningependa tuchunguze swali hili, ningependa tuangalie swali lifuatalo. Matumizi mabaya ya mamlaka ni tatizo sugu sana katika mataifa mengi ya Afrika yanayoendelea kiuchumi. Kwa kutolea hoja mwafaka, tetea ukweli wa kauli hii kwa mujibu wa riwaya ya Nguu za Jadi. Mwanzo, Mtemi Lesulia anamwajiri rafiki yake Sagilu kama mwenyekiti wa halmashauri ya mapato nchini Matuo, na huo ni uongozi mbaya. Unapoleta marafiki wako, rafiki zako ndio unaweka kwa kazi, huo sio uongozi. Sagilu, Mtemi Lesulia na Sagilu wanamiliki viwanda kadhaa nchini Matuo, na wanapotaka wafanyikazi wanawaajiri watu wa kabila lao pekee. Wakule peke yake ndio wanafanya kazi katika viwanda hivyo, na Waketwa hawapewi kazi. Huo ni uongozi mbaya, uongozi wa usio stahili. Matumizi mabaya ya mamlaka. Sagilu alipoyapokea maziwa ya watoto yenye sumu na kuyauza, yaliweza kuathiri afya ya watoto wadogo mpaka tunajua walipelekwa hospitalini. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba ilipobainika kwamba yeye ndiye chanzo cha maziwa hayo, serikali haikufanya chochote, haikumfanyia chochote. Ni kwa sababu tunajua Sagilu ni rafiki wa karibu zaidi wa Mtemi Lesulia, kwa hivyo hakuna kitu angefanyiwa. Huo ni uongozi usiostahili, uongozi mbaya, utumizi mbaya wa mamlaka. Sagilu anatumia cheo chake na pesa zake kwa Mrima. Kwanza amwingize ulevini, lengo ni kusambaratisha ndoa yake, kisha akisha sambaratisha ndoa yake aisahau familia yake. Chanzo ama sababu ni kwamba bibie Mrima Mangwasha alimkataa. Sasa mbinu ni kusambaratisha hiyo ndoa. Kwa hivyo Sagilu kama kiongozi anatumia pesa zake kumuhonga Mrima aende ulevini ili aweze kusambaratisha ndoa yake. Huo ni utumizi mbaya wa mamlaka, uongozi mbaya. Raia wanalalamika asasi mbaya za uongozi wa Mtemi Lesulia zilizochangia ukosefu wa kazi, wakati yeye kama kiongozi anawaajiri watu wa kabila lake katika kazi zote za ngazi za juu serikalini. Kazi zote zile ambazo zilikuwa ni kazi za maana, Wakule ndio walikuwa wanafanya. Kazi Waketwa walipata ni zile za kufagia na kuosha choo, hizo ndio zilikuwa kazi za Waketwa. Ikawa sasa huu ni uongozi usio mzuri, watu raia wakawa wanalalamika, wanalalamikia asasi za uongozi wa Mtemi Lesulia. Kwa hivyo tunaona kwamba huo ni uongozi usiostahili, kwa sababu rais au mtemi wa nchi hafai kukuwa na tabia kama hii ya kuajiri watu wa kabila lake katika ngazi za juu serikalini na kuwacha wengine wakihangaika. Sagilu alitumia polisi kutatiza biashara ya Lonare ya magari. Si kwa sababu hayo magari yalikuwa na hitilafu yoyote au dereva hawakuwa na leseni, hapana. Ni kwa sababu Sagilu hakutaka upinzani katika biashara. Tena alijua kwamba Lonare hakupenda uongozi wake Sagilu. Hivyo akaona mbinu ni kutumia polisi. Gari zake, magari yake yanashikwa ovyo. Waendeshaji, madereva wa magari za Lonare wananyang'anywa leseni ovyo. Kwa hivyo huu ni uongozi mbaya.
Huu ni unyanyasaji. Kwa hivyo tunaona huo sio uongozi. Kiongozi hafai kufanya mambo kama haya. Tunaona Sagilu akimfanyia Lonare. Huo ni uongozi na kutumia mamlaka visivyo. Mbwashu ambaye ni kikaragosi, mtu aliye karibu sana na Mtemi, ni kikaragosi mkubwa wa Mtemi Lesulia. Alishirikiana na vigogo wengine na matajiri wengine kuufisidi uchumi na kusababisha mfumuko wa bei za bidhaa nchini Matuo. Wakaweza kuathiri hali ya maisha ya wananchi wa kawaida. Walisababisha mfumuko wa bidhaa, bidhaa zikawa sasa ziko ghali. Wananchi wa kawaida hawakuweza kukimu kununua hizo bidhaa. Kwa hivyo huo sio uongozi unaostahili. Mtemi anashirikiana na vigogo wengine, matajiri wengine kuufisidi uchumi. Huo ni utumizi mbaya wa mamlaka. Sagilu, Mbwashu na vigogo wengine pia waliwatumia polisi wa ngazi za juu kuingiza bidhaa ghushi nchini Matuo, na waliposhikwa walifanya nini? Maafisa wa forodha waliposhikwa na maafisa wa forodha walifanya kutoa mrungura, walitoa hongo ili kuficha uovu huo wao. Viongozi Sagilu na wengine wanaposhikwa kwa kuingisha bidhaa ghushi nchini, kitu wanafanya ni kuongana, wanaongana maafisa wa forodha ili kuficha uovu wao. Huo ni uongozi mbaya, utumizi mbovu wa mamlaka. Huo ni kutumia mamlaka visivyo. Habari zilipomfikia Mtemi Lesulia kuwa Mwamba alikuwa ameshinda kesi ya ardhi ya Matango na serikali ilikuwa imerasimishwa na mahakama kuwajengea watu nyumba kwa gharama yake, alituma polisi awatawanye wafuasi wa Lonare waliokuwa wakisherekea na kushangilia ushindi huo. Huo ni unyanyasaji. Mtu kiongozi umeshindwa kesi, unatumia polisi kuwatuma ili kuenda kukandamiza wananchi ambao wanasherekea ushindi wao. Huo sio uongozi unaostahili Afrika. Tunakataa, huo sio uongozi mzuri. Huo ni uongozi wa kunyanyasa wananchi. Matumizi mabaya ya mamlaka. Wanamatango wanaposhinda kesi, waliposhinda hiyo kesi yao ya ardhi, samahani, hiyo ni ardhi, hiyo ni itirafu ya kuandika ardhi. Wanamatango waliposhinda kesi yao dhidi ya ardhi yao, ushindi huo ulisababisha Mafamba kupokonywa leseni ya kuhudumu kama wakili, na yule hakimu aliyehusika na kuamua hiyo kesi alinyang'anywa leseni ya uwanasheria na akatimuliwa kutoka katika afisi za kiserikali, na hadi sasa haijulikani alienda wapi yule hakimu aliyekata ile kesi, kwa sababu hakimu yeye alifanya haki yake kukata haki kwa wananchi kwamba shamba ilikuwa yao, na hakika Mafamba alikuwa na vyeti gushi za kumiliki hiyo ardhi. Alipofanya hivyo, Mtemi Lesulia alifanya nini? Kwanza aliwapokonya leseni za kuhudumu, kisha yule hakimu akatimuliwa katika ofisi. Huo ni utumizi mbaya wa mamlaka. Mtemi Lesulia alitumia mamlaka yake kama kiongozi wa nchi vibaya kwa kuwanyanyasa wananchi. Mtemi na Sagilu wanapanga kuleta machafuko siku ya uchaguzi wa viongozi. Wanapanga kuwahonga wapiga kura, kufuruga shughuli ya kupiga kura katika vituo vya wafuasi wengi wa Lonare. Kisha ulinzi wa polisi ungekuwepo kwa vijana hawa iwapo wangesababisha maovu hayo. Kisha ulinzi wa polisi ungekuwepo kwa vijana hawa iwapo wangesababisha maovu. Unakumbuka kwamba Mtemi Lesulia anawaambia wale vijana kwamba ikiwa watashikwa hawatalala ndani siku 2. Anawaambia hivyo kwamba hawatalala siku 2, kwamba polisi watakuwa hapo na wataweza kushughulika. Tunaona huo ni uongozi mbaya. Mtemi wa nchi ya Matuu anapanga kuleta machafuko siku ya uchaguzi wa viongozi. Huo ni uongozi mbaya, wanakutumia mamlaka visivyo.